Zikiwa ni takriban wiki tatu tangu Clatous Chama amekuwa nje ya uwanja, na sasa niseme ni rasmi kwamba anarejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ni mara baada ya kukaa nje kwa takriban wiki tatu. Kiungo Simba amerejea kikosini na kuanza mazoezi na wenzake ya kuandaa mechi dhidi ya Mbeya City. Dream Online TV ilitia timu katika uwanja wa Mo Simba Arena ambako nyota hao wanafanya mazoezi leo Jumatatu Juni 21 na kumkuta Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye pia alifiwa na mke wake wakati timu hiyo ilipokuwa Ruangwa mkoani Lindi kucheza dhidi ya Namungo akifanya mazoezi. Kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufanya vitu bora anapokuwa na mpira aliwasili nchini Jumapili usiku ya Jumatatu na kuamkia katika mazoezi ya timu hiyo. Chama alianza kufanya mazoezi mepesi na wenzake, lakini baadaye kocha wa viungo Adel Duran alimchukua na kwenda naye pembeni kufanya naye mazoezi binafsi. Wakati huo huo, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa amesema wachezaji, viongozi na benchi la ufundi wamefurahishwa na urejeo wa Clatous Chama tena akiwa fiti na utimamu wa mwili. Ni jambo la furaha Chama kujiunga kwa mara nyingine tena mara baada ya matatizo, amerejea akiwa fiti. Jukumu limebaki kwangu kama kocha, naweza kumtumia kwenye mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City ama la. Chama anaweza kutumika kwa nini mchezaji muhimu, lakini mchezo huo pia Mbeya City unaweza ukawa sehemu ya kwake kumwandaa katika mchezo mgumu wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam pamoja na ule wa Yanga ambao wamepanga kuweza kutangaza ubingwa dhidi yao pale ambako itakuwa hivyo. Kwa hiyo Chama is back. Come back brother. Rudi kwa nguvu ile ile. Mwenyezi Mungu akutie nguvu uweze kurejea katika kiwango bora zaidi ya kile na mengine mbali mbali. Huyu ni mchezaji muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi hupenda kumuita Triple C Mwamba